Bwana, mambo vipi mwana michezo, mtazamaji wa Global TV, tuko hapa kukuhabarisha habari za kimichezo sambamba na shabiki wa Simba Sports Club Mandala almaarufu. Jina langu Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo. Nyuma ya kamera picha nzuri kabisa, picha HD inachukuliwa na Ibra. Karibu sana. Mambo vipi?
Niambie mtaalamu mwenyewe.
Kama kinyonge nyonge.
Kinyonge wapi? Si furaha tu muda wote, wanasema muda wote tuna happy.
Ehe.
Kama ile nyimbo ya Diamond happy.
Ehe.
Tena tunafurahi sisi, furaha yetu Yanga ipoteze sisi tushinde.
Kwa hiyo saizi kinachoendelea furaha kwa Simba.
Yeah. Ni furaha. Ila sisi Yanga apoteze, sisi tukipoteza inakuwa hakuna furaha, inakuwa balance. Ili tu enjoy, ili tufurahi, maisha endelee vizuri. Yanga apoteze sisi tufurahi. Kwa hiyo kama hivyo Yanga kasare mechi tatu mfululizo, sisi tuna enjoy wana Simba mpaka sasa hivi tukiscore michezo kwamba katuzidi pointi moja, ambayo pointi moja tunamwachia Mwinchui ambayo tunyima wapi Zanzibar. Tungeshinda ile saizi tunaongoza ligi sisi tena.
Inawauma hiyo. Bwana, jana tumesikia trending nyingi sana kutoka kwa afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe. Kabla sijazungumza, bila shaka umesikia, neno lako ni lipi kwa kile ambacho kinaendelea kwa Young Africans?
Kwanza nilichokigundua au nilichofuatilia jana katika ile interview yake, nikaona kwamba sasa hivi Yanga wanatapatapa, wanatafuta pa kutokea. Unajua Yanga kuna kitu wanacho. Yanga ni wale watu ambaye ushakutana ule mtu afanye kitu kisa jamii namwangalia kwamba nikifanya hiki jamii itanichukuliaje. Na ndio maana Yanga hata ukiwaangalia hata ule kocha wao ule wa Minuno kipindi wanamfukuza walizunguka mbuyu mara akamleta kocha wakajifanya wao msaidizi wake, si na leo wanatafuta mbuyu wa kumfukuza. Tofauti na sisi Simba, sisi Simba tuna maamuzi. Tukiona yule atufai anaondoka, tuangalie wewe utasemaje, wewe utafanya nini, sisi ndo tulivyo. Lakini Yanga wanaangalia usoni watu watatuchukuliaje. Ukweli uliokuwepo yule kocha hamuelewi.
Okay.
Na kutaka kuamini kama yule kocha hamuelewi, pitia ile barua yao walioitoa ile. Utakuja kugundua kitu kwamba tumegundua mfumo wa kocha uendane na mfumo wa timu yetu. Kwa hiyo tumeamua kumletea kocha mwingine kumuongezea. Tayari kwamba Tania mumuelewe kwamba huyu kocha na mifumo mingine. Na ndio maana hata kama jana katika ile interview yake alibanwa na yule kijana wao Hans Rafael. Kidogo Hans jana nilimuelewa, kuna engo alimshikilia Ally Kamwe akizungumza kwamba tunaona kwamba wewe barua yenu inasema kwamba huyu kocha mifumo ina tofauti. Kwa hiyo kuna kitu kinawaumiza pale kichwa. Wenyewe walitumia lugha yake kigeni tena. Umeona? Lakini unakuja kugundua kweli falsafa ya Yanga na falsafa ya yule kocha ni vitu viwili tofauti.
Mifumo imemshinda.
Yaani Yanga wana ile direct football si nini, kutaka kumiliki mpira si possession wenyewe mnaita mambo yenu haya.
Kwa hiyo sasa nataka kujua Yanga imeshindwa kuingia kwenye mfumo wa kocha, kocha ameshindwa kuingia kwenye falsafa ya Yanga.
Yaani kocha kashinda kuingia katika mfumo wa Yanga. Sio Yanga yani kashinda kuingia. Na Yanga hataki kukubali ukweli kwamba yani baya Yanga shida sio kocha tu. Yaani yule sio kocha tu shida. Yanga tunaanzia kwanza kwa wachezaji wamedrop, uongozi wenyewe unaonekana kabisa. Unaweza ukanishangaa.
Kwa hiyo uongozi wa Yanga,
Ally Kamwe kasema kwamba wachezaji hawahusiki na viongozi wale, si alizungumza? Si Ally Kamwe.
yeah.
Sasa kama hahusiki na viongozi, si ubovu umeanza kwa viongozi, kwa nini asihusike kwa wachezaji? Kwamba Ally Kamwe kakiri kwa mdomo kwamba wachezaji hawa viongozi wetu hawajahusika. Tena naomba, alitaka kupiga hadi magoti. Naomba engineer sina naye mrudi mje kusajili wachezaji.
Unaamini engineer hajasajili kikosi hasa dirisha dogo kwa mujibu wa engineer?
Ally Kamwe sio mimi. Ally Kamwe mwenye mazungumzo yake. Sasa kama nimbishieje mimi Ally Kamwe? Yaani mimi nani kwa engineer? Wanaona kama Rafa niseme nini Panzo ana furaha. Yaani mimi najuaje ya ndani? Kama Ally Kamwe kazungumza ndio hiko tunakichukua. Si ndio afisa habari wa Yanga? Kazungumza kwamba engineer hajahusika.
Lakini alionekana akimfuata Okello.
Sisi hatujui. Yeye Ally Kamwe kazungumza kwamba engineer hajahusika katika usajili wale wachezaji, hata mmoja hajahusika. Kwa hiyo mimi nibishia Ally Kamwe. Sasa hii tunarudi direct. Kwa nini nilisema kwamba shida ya Yanga uongozi? Umeelewa vizuri? Shida ya Yanga kocha na wachezaji. Wachezaji wamedrop. Kwa sababu leo hii nikuulize swali sasa hivi Cosmas. Mchezaji gani hatari Yanga utamtaja mmoja tu? Pacome. Hawezi kumtaja mwingine. Lakini nikuulize, bana Depu mchezaji gani we?
Yupo Depu. Tayari naye.
Bana, hebu tuzungumze mpira. Leo hii uje hapo usingizini useme Pacome, ya useme Yanga mchezaji gani utamtaja Pacome. Lakini Simba leo utaje.
Simba kuna nani? Utaanza kuna orodha itakuja majina. Si kuna Urasi, kuna Lebasiagwe, si kuna Luemba, si kuna Chama, si kuna Maema, si sema. Umeona? Hiyo ndo tafsiri sahihi ya timu kwa bora. Na ndo hata ile Yanga msimu minne nyuma mitatu. Kwamba ukitaja Yanga unataja kweli Yanga. Si una Pacome, una sijui Aziz Ki, una Aucho, umeelewa sasa? Lakini leo hii Yanga mchezaji mwenye quality mmoja tu, Pacome, na Pacome mwenyewe mgonjwa anaumwa, kaandikiwa sindano, kwa hiyo utapataje ubora wa timu? Na upande wa uongozi, labda unaweza ukashangaa kwa nini nimesema Yanga pia wana ubovu wa uongozi. Labda huwezi kunielewa. Injinia alisubutu kuiambia Simba ina poor governance, kama unakumbuka vizuri. Hii sasa imekuja kujieleza zaidi shairi. Wewe Kosi na Global mtakuja kuniambia na watazamaji. Kati ya Simba na Yanga nani ana poor governance? Iangalie Simba. Simba tuna mchezaji anaitwa Soa. Soa kafanya kosa la kinidhamu. Unamuona uwanjani sasa hivi? Unamuona? Kapigwa bani na klabu kwa sababu kaleta upotofu wa nidhamu ndani ya timu. Leo hii tunamuona Diarra kaileta nidhamu hadharani. Diarra katukana taifa, kanyoosha kidole cha kati, yani katukana hivi. Yani Tanzania yote hivi. Kanyoosha kidole cha kati. Wote.
Aliweka sawa, lakini semaji jana.
Na no, nisikilize.
Sasa kuna mambo alikuwa
Hey, listen to me, listen to me. Ama cha mambo, yani nisikilize. Soa kaleta upotofu wa nidhamu ndani ya Simba. Simba imempiga block ban. Sio TFF, sio bodi ya ligi, klabu. Hiyo ndio good governance hiyo. Umeelewa vizuri eh? Sasa ili unielewe kwa nini Yanga anakwambia wao wana poor governance. Mchezaji wao katukana taifa. Kwanza kataka kumpiga mwamuzi uwanjani, kataka kumpiga ngumi, kataka kamchania hadi shati mwamuzi uwanjani. Yule Diarra, kamchania ngumi anampiga uwanjani mwamuzi Diarra. Pili, katukana taifa, kaja kwenye kamera zenu nyinyi waandishi. Nyinyi mawazenu waandishi mmetukana nyinyi, nyinyi hamjatukana nyinyi. Diarra katukana taifa, kidole chake cha kati. Ni upotofu wa nidhamu mkubwa. Ilitakiwa siku ile ile injinia mblock, yani ampige bani na atangaze kwenye taarifa kwa umma kwamba tumempiga bloku Diarra kwa kulitukana taifa, lakini wao ndio wanamtetea.
sasa mfia timu kwa mujibu wa mashabiki.
Nisikilize, wao ndio wanamtetea. Sasa kati ya timu ambaye mchezaji akiwa mpotofu wa nidhamu anampiga bani na timu ambaye mchezaji akiwa mpotofu wa nidhamu tena katukana taifa wanamtetea, nani ana poor governance? Swali hujaelewa?
Nimekuelewa.
Aya, swali langu umeelewa? Timu hapa hamna cha lakini.
Lakini Mandala
Timu ambaye mchezaji akifanya upotofu wa nidhamu, timu yenyewe inachukua mamlaka inampiga bani. Kwa pole. Sisi hatujali Simba. Tuko lazi acheze Mwangosi namba 9. Kwani Soa yupo? Soa kwani Soa kafungiwa na TFF au na bodi ya ligi? Lakini mara ngapi tunaanza na Mwangosi? Mara ngapi tunaanza na force namba 9? Mara ngapi tunacheza bila namba 9? Soa kwani hayupo? Kafanya upotofu wa nidhamu, tumempiga bani. Ndio good governance.
inategemeana na makosa labda.
Hamna cha makosa.
Soa labda alikosea klabu.
Tayari tushajua sisi. Yanga wanapua hadi governance.
Lakini si ndio mnasubiri bodi ya masaa 72?
Usipoteze mada. Nini tusubiri? Sio bodi, wewe unanielewa. Haitakiwi bodi ndio mhukumu yule. TFF ilitakiwa Yanga wamfungie kama sisi tulivyomfungia Soa. Soa sikia bodi imemfungia.
Lakini Soa alikuwa ndani ya timu.
Kwani akatukana ndani ya wapi? Kwenye timu ile. Kani kanyosha kile kidole sikamaanisha wote hadi engineer.
Mambo ya Soa hayajulikani hadharani, yanasikika eti eti, lakini nani
Sasa ndio ujue sasa hapo kwamba yani aliyofanya sote mwenyewe hujui. Lakini Simba tunajua kafanya upotofu wa nidhamu. Diarra kafanya hadharani.
ni ndani ya klabu.
Na Diarra kafanya hadharani hivi nje nje. Mpaka engineer nani anamgombelezea. Yaani Diarra atakupigana na engineer. Wewe hujaona ile clip.
Basi si ndio amesema wapole, msubiri bodi ya masaa 72.
Ngoja. Anataka pigana na engineer yani asikubali niache niache. Mpaka engineer akapigana naye. Alafu unasemaje?
Utaka Yanga wamfungie.
Sio Yanga, mfano tupigie sisi. Yaani itakuwa siku ile Yanga itangaze kwamba sisi tumemfungia Diarra. Sio lazima bodi ya ligi au TFF. Kama sisi Simba, na ndio maana nakwambia uongozi wa Simba ndio na nini una good governance. Ili uamini. Umemwona Mpanzu? Sasa uamini good governance. Kuna clip jana inatembea anaonekana engineer anamshawishi Mpanzu. Wewe hujaona clip? Engineer anamshawishi Mpanzu, amekaa kikao na simu, wanaongea Kiingereza. Mpanzu pono Mohamed Dewji ipo zake huko wapi huko kwenye miradi yake huko. Aliposikia tu Mpanzu kuna ugaigai, kakodi ndege kutoka Dubai, imekuja pale airport, haijazimwa. Kaja kamsainisha Mpanzu, kaondoka, kapanda ndege kaondoka. Ndio good governance.
Lakini bosi anakuambia anakimbia.
Tajiri yule, nani anakimbia?
Tajiri mna matukio muhimu.
Nani anakuambia?
Nani wewe unasikiza wale vichaa?
Hamchelewi,
Usisikize vichaa. Usisikize vichaa.
Mlikuwa mnalalamika basi anaitelekeza timu.
Hakuna. Wewe msha kusikia nimesema Mo katelekeza timu. Watu utasikia eti oh, Mo wachezaji kinaula hajasajili yeye. Kweli? Haula yeye hajatoa Mo mfukoni, lakini wameuzwa wachezaji walioletwa na Mo, ndio amenunua kinaula. Kauzwa Mkwala, kauzwa Ahoua, ndio amenunua nani? Aura. Alafu unasema eti Mo hajanunua mchezaji, utakuwa una akili kichwani. Evidence. Yaani una kitu kichwani.
Wanamtaja Jairus.
Jeruti kamleta Ruemba na alituahidi moja ahadi yake kwamba nitamleta mchezaji mmoja. Aura nane Lebase wote wamesajiliwa kwa nguvu ya Mo.
Lakini mbona wanaonekana kuwa karibu na Jairus, lakini pia hata zawadi ya magari wamepewa pamoja watu.
Kwani Jeruti si tajiri wa Simba? Mo si tajiri wa Simba? Au Jeruti Yanga?
Mwekezaji upande wa
Ngoja sawa. Jeruti anakaekeza Yanga. Wapi? Simba. Mo kaekeza wapi?
nguvu imekuwa kubwa kuliko mwekezaji mkubwa.
Hakuna cha nguvu. Hiyo ndio good governance. Nguvu. Simba ina nguvu yani. Yaani wewe huwezi kushindana.
Watu wakaoji kwa nini?
Hauwezi, nisikilize. Hauwezi ushindane na Simba bato. Haijawahi kutokea kwenye bato sisi na Yanga afu Yanga katushinda. Ukiona mchezaji Yanga katushinda sisi tumemkataa. Pacome atakuleta bato na sisi, akaja Tiagena akamkataa Pacome. Umeelewa vizuri? Ukiona sisi bato Yanga ametushinda, sisi tumemkataa. Hiyo mchezaji tukimtaka Yanga hawezi kuweka hela. Mpanzu ule pale Gravity Person. Wamemkalia vikao saa 8 za usiku, masaa 9 wanampigia simu Mpanzu. Gravity Person ule pale. Kabageo jamani fresh.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.